Na kwa kuanza habari yetu kwa ufupi mchana huu wa leo, tunaanzia huko nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Tanzania imeahidi kuchukua hatua tano muhimu za kutetea na kuendeleza haki za wanawake kati ya sasa na mwaka 2030, ikiwa ni pamoja na kufanya mabadiliko makubwa ya kufuta sheria zinazokandamiza wanawake na kutunga sheria za kuleta usawa wa kijinsia, ikiwa ni utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDG mapya kwa manufaa ya wanawake wa Tanzania. Tupate taarifa kamili.
Miongoni mwa hatua hizo itakuwa ni pamoja na kufuta ama kufanya mabadiliko ambayo yanaendeleza vitendo vya kiutamaduni, vitendo ambavyo vinaendeleza ubaguzi wa wanawake kama vile sheria ya ndoa, sheria ya urithi na kutunga sheria ya kukomesha ukatili dhidi ya wanawake. Msimamo huo wa Tanzania umeelezwa mwishoni mwa wiki na Rais Jakaya Kikwete wakati alipozungumza katika mkutano wa usawa wa jinsia na uwezeshaji wa kina mama, dhamira ya kuchukua hatua, uliohudhuriwa na wakuu wa nchi mbalimbali duniani kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN mjini New York, Marekani.
Has always put the agenda on women empowerment and gender equality, equality and opportunity, which recognizes their critical importance for sustainable development.
Rais Kikwete ameuambia mkutano huo ulioitishwa kwa pamoja na Jamhuri ya Watu wa China, Denmark, Mexico na Kenya kwamba hatua ya pili ambayo Tanzania inakusudia kuchukua ni kuridhia makubaliano yote ya kimataifa kuhusu haki za kina mama, hasa makubaliano ya kimataifa juu ya kukomesha aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake. Hatua nyingine ambazo Rais Kikwete amesema kuwa Tanzania itachukua katika miaka 15 ijayo ili kuhakikisha usawa wa kijinsia nchini, hatua kadhaa ikiwemo kuendeleza na kuunga mkono upatikanaji wa rasilimali fedha zinazolenga kuongeza usawa wa kijinsia. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amando Sezelamula wa Channel 10.